Aliyekwambia uchukue hela nani? Nakuuliza, aliyekwambia uchukue hela nani? Aliyekwambia mimi nataka chakula chako nani? Hivi kinachokufanya uendelee kung'ang'ania hapa ni nini? Eh? Wewe una akili kweli wewe? Unanikalaisha.
Sema leo umenikomesha leo.
Ushaanza.
Kwa sababu umenipigia simu tuonane tuonane, mimi nikajua nini, kumbe leo nimeamua nikomeshe.
Wewe utakuwa nani?
Ah, no, sijasema hivyo. Nilitaka kuona, lakini leo naona umenikomesha zaidi. Yaani leo umenichanganya.
Eh. Sasa mimi naona bora niende hapa, bi mkubwa ataanza sasa hivi.
Samahani bwana, kuna kitu nataka nizungumze kidogo sasa, sijui utaniona mimi dhaifu, sijui, ila utanisamehe.
Ano wewe ongea.
Unajua nini baby? Juzi hapa nilikuwa na shida shida fulani nywele zangu, nilikwambia nywele zangu nyekundu, lakini ukanirekebishia nikaenda saloni nikafanya smart. Na kweli watu wanasikia umependeza, umependeza, na kweli nilijua nimependeza. Kaja hapa sasa. Hapo chini hapo kuna kiatu kina hiyo na hiyo track hiyo. Na asifiwa na hii fulani hadi ikachanika sasa.
Na hisi unajua ukivaa unapendeza, basi unazivaa kila siku hizo nguo.
Na asifiwa basi bichi hilo. Sasa nafanyaje? Na mimi napendeza, afu nguo yenyewe naona nzuri kuliko zote zenyewe ambayo nimeletewa na Mauba.
Mpaka ikapauka. Yaani ndio inaelekea kupauka sasa hivi.
Kabisa.
Yaani hapo cha kufanya kaniki nyingine.
Nakusikiliza sasa.
Sasa hebu tuone kesho na kesho kutwa nikamtingishe bi mkubwa.
Na kuamini je, niangushe.
Mimi nimtingishe alafu tena kanunue nyingine.
Kumbe tu basi.
Sawa.
Changanya. Kutoka fika kila kweli ule.
Na ukifika pale.
Ndio wewe haikutosha.
Kweli jinsi nilivyomtumia gharama kuwasomesheni wanangu, eh? Nikategemea nitakula matunda yake. Leo anaenda kwa kile kimaskini, anaenda kwa kile kichafu. Yaani bora hata angalau basi angesubiri basi apate angalau mwanaume mwenye muonekano kidogo, eh? Angalau wala
Nasikia tetesi anasema mimi naye hatuachani, ajue si rahisi, na kama ikiwa niende motoni, mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau yalopita, alipanga kunipotezea wakati.
Sasa hizi mume wangu.
Kuna kiasi cha fedha kilikuwa kwenye suruali yangu. Hela yangu iko wapi?
Sasa unajua mume wangu ulikuwa hujaacha chochote, kwa hiyo ndo nimeitumia hiyo. Nimeitumia mume wangu.
Unawezaje kuchukua hela bila ruksa yangu?
Mume wangu unaondoka bila kuniachia chochote kweli.
Unawezaje kuchukua hela bila ruksa yangu?
Hata chakula pia nimekuwekea mume wangu.
Wewe una akili timamu wewe? Aliyekwambia mimi nahitaji chakula chako nani? Nimesema sitaki kupikiwa chakula na wewe. Unachukua hela za watu, unashindwa hata kuuliza. Unajua hela ni za nani hizi? Eh? Na kuuliza unajua hela ni za nani? Unapata hapo ujasiri huo wewe? Mbona akili una sana kwa nini? Unawezaje kuresearch kwenye nguo zangu? Kumbe wewe mwizi. Eh? Wewe mwizi. Yaani wewe unachukua hela ambayo hata hujui ni ya nani. Aliyekwambia uchukue hela nani?
Nakuuliza aliyekwambia uchukue hela nani? Aliyekwambia mimi nataka chakula chako nani? Hivi kinachokufanya uendelee kung'ang'ania hapa nini? Eh? Wewe una akili kweli wewe? Unanikalaisha. Unasachi suruali zangu wewe mwizi. Wewe mwizi. Nakuuliza wewe mwizi. Wale kumbe unipikie chakula mimi nani?
Mbona Bakari unanyanyasa kiasi hichi lakini jamani we mwanaume. Unataka mimi nifanye nini? Chakula nimekuwekea hujaacha hela yote chakula, mimi ningekula nini?
Nimesema sitaki chakula kutoka kwako.
Ningekula nini?
Unachukua hela zile aliyekuruhusu uchukue hela nani?
Sasa mbona unanipiga kiasi hichi jamani?
Nakupiga kwa sababu akili una.
Sasa mimi ningebaki na njaa mpaka saizi na mtoto je?
Mimi njaa yako inanihusu nini mimi? Unachukua hela bila hata ruhusa, ujue hela ya nani? Na sitaki makelele yako hayo. Mwenda wazimu.
Sana mwanaume, unaninyanyasa sana. Au kwa sababu umeshajua mimi sina pa kwenda ndio maana unaniumiza kiasi hichi, hata shida. Niue! Niue Bakari! Maanake si ndio unanichukia, niue kabisa usinione.
Mimi naye hatuachani, ajue si rahisi, na kama ikiwa niende motoni. Mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau yalopita, alipanga kunipotezea wakati.
Ehe, bora nimekuona keti. Ulivyo na nuksi mpaka atabaliwa na wadudu. Nasema hivi, haya nayoongea naomba uyasikilize tena ya kuingia kwenye masikio yako, unanielewa? Mwambie Mbwembwe, mwambie Mbwembwe akae mbali na binti yangu, akae mbali kama mbingu na ardhi.
Hivi unajua nakuheshimu sana. Nilijua huo utu uzima wako unaweza ukatumia busara. Kwa hiyo imekushinda nini leo mimi kunisalimia ama ungeanza na salamu?
Unajua nakuheshimu sana. Hiyo ndo salamu tena yule. Kama salamu ni mali, kwa nini sitajirika nyie? Na kama salamu nahitaji sana, naona kama ni ya maana sana, kwani mbona hamuendelei?
Sikiza nikwambie mama, hatuna shida na binti yako. Yaani hana sifa, anajiforce. Tena ninavyojua akili za mtoto wako wewe na wewe mwenyewe mnafanana. Alafu hicho hicho kibanda ambacho wewe unamwona mimi kaka yangu kwamba sijui mnalala kwenye kibanda kibovu hivi na hivi, mwanao ndo anachokitendea mama.
Mbona simkumbuki mwambeni, anajipata buza nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Siku akinitukana mwacheni, kwani atanipunguzia nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Kwanza sina ex, mina watu walotumwa na mijini, atena sipepesi. Sasa mimi mwogope nini? Nasikia tetesi anasema mimi naye hatuachani, ajue si rahisi, na kama ikiwa niende motoni. Mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau yalopita, alipanga kunipotezea wakati.
Fanyia siwezi msamehe tena, sitaki hata mazoea. Mimi na yeye minishafuta namba zake, mwambeni afute na zangu, hata nikifa mwambieni asije msibani kwangu. Mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki.